Nafahamika kwa majina Heart of the Lion, mzaliwa wa Butula, Busia County. Mimi ni mtoto wa former Jeshu marehemu kwa regime ya Moi. So nataka niseme hivi. Kwanza, jambo la kwanza nataka nimkemee sana Gachagua. Nashangaa kwani Gachagua siku hizi amekuwa media ama amekuwa radio station. Kila mtu akikufa hapa Kenya, Gachagua ndo anakuanga mtu wa kwanza kutweet. Wakati huyu anaitwa Jackson Ojwang, anaitwaje?
Albert.
Albert Ojwang, sorry, alipokufa Gachagua ndo alikuwa mtu wa kwanza kutweet akiwa Mombasa, akasema Albert Ojwang amekufa. Aya, Raila Amolo Odinga bado Gachagua na anacheka tena tena. Sasa hii tumeona huyu mbunge ambaye ameanguka na ndege
Ng'eno.
Johana Ng'eno. Tena tunaona Gachagua yeye ndo amekuwa wa kwanza kutweet na akasema na hata akacheka. Sasa mimi nataka niulize Gachagua, ni nini unajua kuhusu hawa watu wote wenye wamekufa? Ni nini? Kwa sababu tunakuona hata kabla tu serikali haijatoa ripoti, Gachagua anakuwa ameshatangulia serikali kutoa ripoti. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Rigathi Gachagua tunataka atuambie ni nini anajua, anajua nini? Kwa sababu tusitake it vitu for granted, tusitake it vitu for granted. Vitu zingine tunafaa tukue serious. No wonder mimi nasema hivi, serikali inafaa ichukue huyu Gachagua apelekwe DCI, aende afanyiwe uchunguzi, aende afanyiwe uchunguzi. Rigathi Gachagua, mimi tunasema hivi kama Wakenya, Mheshimiwa Rais Ruto, don't take it for granted. Murkomen, Minister of Interior, huyu Rigathi Gachagua, either tunataka tuamke asubuhi breaking news, Rigathi Gachagua kwa DCI anafanyiwa uchunguzi, anahojiwa, ama Kamiti, ama apelekwe Sukusa ama Korinda, aenda afungiwe huko. Sababu hata nimeona hivi majuzi Rigathi Gachagua ndio huyu ameenda Kisii, anatukana Simba Arati mama yake. Same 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 Rigathi Gachagua ndio huyu Nakuru anatukana mwanamke Susan Kihika, anamtukana pia mama yake. Na hii matusi ya Rigathi Gachagua ndo alifukuzwa ndani ya serikali akiwa deputy president, akaanza kiburi, anataka kukalia wabunge, anatukana wabunge wa kikike kwa parliament, wakamuimpeach wakamuondoa. Tukafikiri maybe akikuja huku nje atabadilisha tabia, tabia ni zile zile. Kweli Mswahili alisema huwezi fundisha paka mzee kukunywa maziwa. Tabia kama iko ndani ya mtu iko tu ya mtu na ibadiliki. Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi, Rigathi Gachagua anafaa achukuliwe hatua. Tunataka atuambie anajua nini, ni nini yenye anajua yenye anaficha hii. Tunataka tujue hivyo nini yenye anajua yenye anaficha hii. Maana ukiangalia ile misukosuko yenye Mheshimiwa Rais Ruto alikuwa anapitia kabla Gen Z kuja, tulikuwa na Limuru 3 na Rigathi Gachagua, hao ndo walikuwa wahusika wenye walipanga hiyo mkutano. Wakati aya kutoka kwa hiyo mkutano Gen Z kuingia maandamano mtaani, Rigathi Gachagua walikuwa hapa. Sasa sisi tunauliza Rigathi Gachagua, mbona usiende utulie? Mbona unataka kuhangaisha tu Ruto? Wakati ulipokuwa serikalini, wewe ndio ulikuwa unapigia Ruto meza na ulipata tu rais mzuri. Ungepata Moi angepita na wewe. Ulipata tu Ruto ni mcha Mungu, lakini ingekuwa mtu kama Moi ama ingekuwa Idi Amin, hey, so tungekuwa tunasikianga tulikuwa na deputy president mwenye alipigianga rais meza na rais akafanya ile kitu, akamfanyia ile kitu. So kwa hivyo mi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kama ulishatolewa uongozini, wewe endelea na kampeni zako, maana tunaona bado Ruto anaendelea kunyorosha, amekunyorosha mbele ile wakati tena bado ndio hii amebeba huko viti nne. Kwa hivyo Rigathi Gachagua, endelea kudanganya Wakenya ati wewe utachukua hii uongozi asubuhi na mapema. Hiyo ni ndoto ya mchana. Mheshimiwa Rais Ruto amekalia hiyo kiti, amekalia na matako mawili.